Kanisa. Huu ni msikiti na hili ni kanisa. Hili kanisa sidhani kama kuna watu wanafanya ibada sasa hivi.
Nitaje jina kitu gani?
Taja jina tu kama ulivyoanza.
Naitwa Saidi Abdalla Mongola, muumini wa msikiti huu tuliokaribiana na kanisa. Kwa hivyo matukio yote yaliyokuwa yamejitokeza katika mitandao hayako sahihi, ila yalitokana na majirani, unaona bwana, waliopo karibu na eneo hili, na tatizo lilikuwa kwenye sauti kubwa ya mziki wa kanisa. Kwa hivyo tu tunachosema sisi tunaishi kwa amani, tunawaambia Watanzania wote hakuna tatizo.
Bwana Yesu asifiwe wa Tanzania. Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Paulo Alois Kudaka, ni mchungaji wa kanisa la IPFC ambalo lipo karibu na shule ya sekondari Kidete na limepakana na msikiti mahali hapa. Kuna picha ambayo inatrendi kwenye mtandao ya kwamba kuna mgogoro baina ya kanisa na msikiti, lakini sio kweli. Picha hiyo haiko kama vile ambavyo imetupiwa kwenye mtandao. Hatukuwa na mgogoro wowote baina ya kanisa na msikiti, na pamoja na hivyo sisi kulikuwa na changamoto ndogo tu kwa jirani ambaye alikuwa ana maelezo yake kwamba anakerwa na mziki ambao unapigwa kanisani, tatizo ambalo tungeweza kuzungumza hata sisi uongozi wa kanisa pamoja na yeye, lakini baina yake na yeye hakufanya hivyo. Matokeo yake amepiga picha na kurekodi na kuitupia kwenye mtandao kwamba kuna mgogoro baina ya kanisa na msikiti, kinyume vile ambavyo amerekodi. Kwa hiyo tumekaa viongozi wa kanisa na viongozi wa msikiti tukazungumzia swala hili kwamba halipo, na tumefikiwa na uongozi kutoka manispaa, afisa mtendaji wa kata, afisa mtendaji wa mtaa wetu wa Kibugumo pamoja na mwenyekiti wa serikali yetu ya mtaa kuzungumzia swala hili na kuona namna ambavyo limekuwa likienea kwenye mtandao na kuonekana mgogoro. Kwa hiyo tumezungumzia swala hili, tumeliweka vizuri kwamba hakuna mgogoro wowote ule. Sisi tunaishi kwa amani kabisa baina ya msikiti na baina ya kanisa. Kwa hiyo swala la sauti, tutakaa na uongozi wa msikiti tuangalie namna kwamba ni mziki gani ambao unahitajika au ni sauti gani ambayo itakuwa haisumbui majirani wala msikiti. Kwa hiyo sisi tuna maridhiano mazuri tu, tunaishi kwa amani. Sisi ni Watanzania, tunaheshimiana na kuaminiana, tunapendana, tunaishi kwa umoja na kwa upendo. Kwa hiyo msiamini ndugu wa Tanzania, picha hiyo sio kweli. Asanteni sana kwa kunisikiliza na Mungu awabariki.
Unaanza na majina.
Kwa majina anaitwa Yusuf Suleiman Tindwa, ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa hapa Kibugumo. Jana ilienea klipu katika mtandao ya kuonesha kana kwamba kuna mgogoro mkubwa baina ya watu wa kanisa na watu wa msikiti, kwa maana Waislamu na Wakristo. Lakini hapana, kulikuwa na changamoto ndogo ndogo tu kuhusu sauti, na ni mtu mmoja binafsi yake ambaye ndiye aliona hiyo kero kwamba sauti ya kanisani vyombo vyake kidogo sauti iko juu, ambapo ye inamkera. Lakini kwa bahati mbaya sana alivyoirusha ile klipu ameshindwa kujielezea vizuri, ikaonekana kana kwamba kuna mtafaruku kati ya kanisa na msikiti. Lakini hivyo vitu havipo, wao wanafanya ibada zao kwa amani kabisa. Na kwa bahati nzuri, baada ya kuona hiyo klipu imetembea, tukaletewa taarifa sisi kama viongozi wa mtaa, wamekuja uongozi wa manispaa, tukakaa nao vikao wahusika, kwa maana nani wa Kristo na Waislamu. Ikaonekana hata wao wameshangaa kwamba kuna mgogoro ndani ya maeneo yao. Mgogoro huo haupo. Kwa bahati nzuri, baada ya kukaa kikao hicho, kila mmoja ameelezea, na sana sana tukatoa maelekezo tu kuhusu labda hizo kero ndogo ndogo kwa baadhi ya majirani kwamba sauti iwe juu. Na kwa bahati nzuri sana mchungaji amezungumza vizuri sana, ikiwezekana na kama atakuwa na nafasi huyu mlalamikaji binafsi aje akutane na mchungaji ili wasaidiane kuona sauti gani au sauti kiasi gani itakayofaa ili kwa ajili ya kutosumbua wakazi. Kwa hiyo niseme tu vyombo vya sheria, vyombo vya kiserikali, kwa niaba yenu sisi viongozi tuliokuwepo hapa wa mtaa na wakata pamoja na manispaa tumerejea kwa haraka baada ya kuona hii clip ina trend mtandaoni, tukafikiria labda kuna changamoto kubwa sana, lakini sio hivyo uhalisia. Kwa hiyo tumeliweka sawa, tumekaa vikao, tumeandika muktasari, jambo halipo kama lilivyo, ila tu tumetoa maelekezo na angalizo, kwa vile tayari kuna viashiria hivi, isije ikawa watu wakachukulia nafasi hii kutengeneza ushawishi au kutengeneza kama mgogoro, lakini mgogoro haupo. Waislamu na Wakristo wanaishi vizuri, Hata huo msikiti wenyewe wakati unajengwa vifaa vyote vilikuwa vinawekwa kwa mchungaji, na mchungaji ndio alikuwa anatoa maji, umeme na kadhalika. Kwa hiyo hakuna mgogoro wote. Pia niwashukuru tu Mheshimiwa Mkurugenzi, Mheshimiwa DC pamoja na Waziri wa Ardhi, baada ya kuipata klipu na kututumia wataalamu kuja kulihakiki hili jambo. Hili jambo kwa kweli halipo, vyombo vya usalama vyote vione kwamba mtaa wa Kidete au mtaa wa Kibugumo katika eneo hili la Kidete hakuna changamoto yoyote, tunaishi kwa amani, salama wasalimini. Niwashukuru sana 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 sana, asanteni.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.